Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Shein amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani na usalama wa nchi katika kuboresha mazingira mazuri ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar na kuongeza pato la taifa. Akizungumza leo visiwani Zanzibar katika maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya visiwa hivyo, Dr. Shein amesema kuwa amani na usalama ndiyo nguzo muhimu ya maendeleo katika nchi, hivyo ni muhimu wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuidumisha.
Ni dhahiri kwamba mafanikio tuliyoyapata katika sekta zote za maendeleo katika kipindi cha miaka 56 ya Mapinduzi yametokana na kuendelea kuwepo sababu za msingi za kufanyika mapinduzi hayo kwa kuondoa ubaguzi na dhulma, kuendeleza umoja, mshikamano na usawa kwa watu wote, pamoja na amani na utulivu. Kwa hivyo ni jukumu letu sote tufahamu kwamba hakuna mbadala wa amani katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii au taifa kwa jumla. Kwa hivyo natoa wito kwenu ndugu wananchi, kila mmoja wetu azingatie umuhimu wa amani na usalama kwa ni jambo la msingi na lazima.
Aidha, Rais Shein amesema katika miaka 56 mapinduzi ya Zanzibar kuna mafanikio makubwa yamepatikana ikiwemo ukuaji wa uchumi wa nchi pamoja na pato la taifa, lakini serikali itaendelea kuboresha zaidi uchumi wa visiwa hivyo katika kuyaenzi mapinduzi hayo matukufu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba tangu ilipoingia madarakani tarehe 3 Novemba mwaka 2010 imepata mafanikio ya kuridhisha. Tunafarijika mafanikio tuliyopata katika utekelezaji wa mipango yetu mikuu, ikiwa mpango wetu wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar, MKUZA, awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM ya mwaka 2010 na 2015, dira ya maendeleo ya mwaka 2020 pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa. Mafanikio hayo yanatokana na jitihada mbalimbali za pamoja zinazofanywa na serikali yetu pamoja na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazotunga mkono.